Maneno mazito aliyoyatamka Zuchu akiwa kwa steji Zanzibari huenda yakamsweka BASATA moja kwa moja kwenda kulieleza vizuri hili ilikuwaje akazungumza hiki alichokizungumza akiwa kwenye steji. Lakini ikumbukwe tu pia kwamba ni maneno aliyoyatupa kwa wanawake ambao wanatoka na Diamond Platnumz na wanaamini kwamba eti Zuchu ataachwa. Wengine wakasema ni maneno aliyoyatupa bure kwenda kwa Zari the Boss Lady, akimjuza pia kwamba bi mkubwa hata iwe vipi, mie bado ni yule yule tu, hakuna namna, hutoweza kumtoa hapa Diamond Platnumz. Bana, karibu, sisi ndio kwanza tumelianzisha. Hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba, nimejaa tele kama pishi la mchele. Moja kati ya jambo poa ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni confidence aliyonayo Zuchu kwa Diamond Platnumz. Juzi unafahamu kama wawili hawa walitangaza rasmi kwamba wameamua kuachana na kila mtu kachukua 50 zake, lakini Zuchu baada ya kuwepo Zanzibar ana perform, Diamond Platnumz amekwenda kumwomba msamaha Zuchu akiomba wamalize kama zamani. Ikumbukwe kwenye ujumbe ambao aliuandika Zuchu kupitia kwenye Instagram account ya kwake alieleza mengi sana, na moja kati ya sababu aliyoieleza inampelekea kujitoa kwenye penzi la bwana Simba Diamond Platnumz. Alisema dharau zimekuwa mingi, penzi halina heshima, ameona potelee tu, waliita ameona potelee pwete huko, ende akajitafute bana, lakini sio kesi. Diamond Platnumz ameona nisipoteze muda niende nikaombe radhi huko. Sasa Zuchu akiwa kwenye stage ana perform alisema hivi, hata kama mtamchukua huyu bwana Diamond Platnumz, alisema hivi hata kama mtampa Diamond Platnumz maneno yenye MKUNDE, akisema maana sikuelewa sasa, na maybe alikuwa anamaanisha hata kama mtampa mkungu wa ndizi Diamond Platnumz yeye hataweza kumwacha. Nafikiri hiyo ndio lilikuwa lengo la Zuchu kwamba hata kama mtampelekea mkungu wa ndizi yeye hataweza kumwacha. So maybe Diamond Platnumz ni msosi ambao anaupenda sana, kwa hivyo unaweza kupeleka mkungu kadhani ndio atamwacha Zuchu, lakini bado isiwe. Sasa wengine wakatafsiri kwamba ni maneno fulani ambayo ni mabaya kwa Zuchu kuyatamka mbele ya kadamnasi, and serikali inayo haja ya kuchukua maamuzi kwenye jambo hili ambalo Zuchu kalizungumza. So mimi nilisikia hivyo na nikahisi maybe ndio hivyo tena mambo ya mikungu. Sijui wewe unadhani alikuwa anazungumza nini mpaka watu mnasema inabidi BASATA wachukue jukumu la kumweka mtu kati Zuchura na waweze kulielezea vizuri. Kwa ukweli Zuchu amepanic sana mpaka sasa hivi anajikuta yeye anajiropokea tu mtoto wa watu. Mapenzi yako heavy bandugu, mapenzi yako na energy nzito ambayo inaweza kukupelekea kufanya vitu ambazo wewe hukutarajia. Ni ukweli ukimtazama Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Manara aliwahi kusema hivi, nilizungumza na Diamond Platnumz nikamwambia kama utamwacha Zuchu bana, mimi na wewe urafiki utaisha. Kwa nini Manara alizungumza hivyo? Mwenyewe anasema mie nikimtazama Zuchu namuona anampenda Nasibu na hampendi Diamond Platnumz huyu ambaye ninyi mnamuona. Kwa maana Mange, kwa maana Diamond Platnumz yuko na real love kwa Zuchu, si kama watu mtegemeavyo na mdhanivyo kwamba eti anampenda Diamond Platnumz kwa sababu ni Diamond, ila yeye anampenda Nasibu Abdul. Oi. Bana, mambo yako mengi kweli kweli. Zanzibari wale mlioshuhudia kauli ya Zuchu wengi nafikiri mko na maoni. Wewe unaweza kuniambia unadhani Zuchu alikuwa anamaanisha kitu gani hapo mpaka anamwambia hivyo mashabiki wake, kwa sababu ilikuwa ni front of mashabiki akiperform kwenye stage na akasema hivyo hata kama mtampa bwana mkubwa nafikiri hiyo kitu nimesema hapo, basi msidhani kama ndio atamwacha Diamond Platnumz, ndio atamwacha Zuchu. Bado wataendelea kuwa pamoja, wataendelea kuenjoy pamoja na vitu vingine vingi sana. Sijui umeelewa nini, ila uelewa wangu mimi ndio umeishia hapo ndugu yangu. Wanasema kila mtu na uelewa wake. So nyinyi ambao mmeelewa hivyo mnaamini BASATA waingilie kati kuhusiana na mkungu wa ndizi adana adana, BASATA inabidi pia wasikilizeni, labda Zuchu atakuwa na ufafanuzi zaidi kuhusiana na iko alichokiimba. Mimi nafikiri hapa kama BASATA watamuita itakuwa ni kumuelewesha tu kwamba bwana, sie ni watu wazima, embu don't do that again. Yani hatuna muda wa kukuuliza cause tunafahamu Ile janja janja utaleta, but sisi ni watu wazima tunakuonya, just be careful, usije ukaingiza lebo yako kwenye matatizo, usifanye watu wakakufungia ukashindwa kuperform time nyingine ukaona serikali inazingua. Embu kuwa makini na kile ambacho unakizungumza. I think hii itamfaa Zuchu. Ushauri tu kwamba kweli mkungu wa ndizi, but be careful. Mimi ni Samba na hii ni Hot Chamber.